Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu, ukifanya haya matano, hata kama unakesha kanisani, utachezewa tu na watu wa giza. Kama unafanya haya mambo matano, hata ukeshe kanisani, utachezewa tu. Kusoma kitabu cha Isaya sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka 19, Mungu mwenyewe anasema utaomba sala nyingi lakini hautosikika. Makutano anayachukia, sadaka zako anazichukia, kila kitu unachokifanya anakichukia kwa sababu mikono yako inatenda uovu. Anakwambia jioshe, jitakase, acha kutenda maovu, takeni hukumu kwa haki, wasaidieni yatima na wajane, alafu njoo tusemezane. Hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufi. Anakwambia ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kwa hiyo hii inatufundisha nini rafiki yangu? Inachotufundisha ni kwamba safari yako ya maisha lazima ujue kanuni, utaratibu na mambo ambayo Mungu anahitaji. Lakini pia ukisoma Isaya 59:1-2 anakwambia mkono wake si mfupi usikuokoe, wala sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha na nyie. Sasa kumbuka Zaburi ya 23 inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu. Sasa sawa, hutopungukiwa na kitu, na Mungu ni mwenye rehema na neema, si mwepesi wa hasira na anagairi mabaya. Lakini haya usipoyaacha, ina maana yale mema ya nchi kuyapata itakuwa ni changamoto. Cha kwanza, hujasamehe. Maisha yako bila kusamehe ni sawa na kutembea gizani alafu huna tochi, hauna cha kumulikia na mahali hapo hupajui. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6:14-15, anakuambia usipowasamehe wao makosa yao, na wewe Baba yetu wa mbinguni hatokusamehe. Kwa hiyo usiposamehe unajifungia riziki kutoka kwa Mungu, unajifungia baraka kutoka kwa Mungu na unajifungia uponyaji. Kitu cha pili, unatenda dhambi, maana maandiko yanasema sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa utukufu wa Mungu. Lakini pia Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9 anakuambia kwamba ukiwa rafiki wa dunia, ina maana unakuwa adui wa Mungu. Lakini pia anakuambia hivi kwamba mkono wa Mungu umekuwa haukuokoi kwa sababu ya maovu, Isaya 59:1-2. Kwa hiyo acha kutenda dhambi rafiki yangu. Ni dhambi gani ambazo unatenda mpaka leo umezishikilia? Je, ni mtu mwenye chuki, mwenye kiburi, mwenye majivuno, mwenye ukaidi, mzinzi, usiyefaa, usiyesamehe? Ni mtu wa aina gani? Acha njia zako mbaya, kwa sababu zile hazitokusaidia chochote, zaidi yake zitakuja kukuangamiza na utaishia jehanamu ya moto. Lakini tatu, humwamini Yesu wala huamini Roho Mtakatifu. Maandiko matakatifu yanasema kwamba bora unaweza umkufuru mwana wa Adam, lakini yeyote atakayemkufuru Roho Mtakatifu huyo hatosamehewa hata siku moja. Kwa hiyo leo anza kumpenda Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ndo msaada pekee. Kwa sababu maandiko matakatifu yanasema sitoacha, Yesu kipindi anakuja kupaa anamwambia sitoacha ninyi yatima, bali nitawaachia msaidizi ambaye ataweza kuwasaidia na kuwafundisha na kuwaelekeza yote ambayo ningetaka kuambia mimi. Lakini kitu cha nne, husomi maandiko, husali, huombi, hufungi. Maisha bila sala unapoteza muda. Ndio maana Yesu awaambie hili haliwezekani, bali kwa kuomba na kufunga pale wanafunzi wake waliposhindwa kutoa pepo. Lakini pia Yesu akawaambia, ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 20, anakuambia ombeni bila kukoma na mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Lakini pia alivyoenda mlimani kupanda na kuomba na kina Petro na Yohana, akaanza kuwalaumu, kwa nini nyie mmeshindwa kukesha na mimi hata saa moja? Anawaambia kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribu. Kwa hiyo kumbe inaonesha kutoomba tunaweza kuingia majaribuni, kutosoma maandiko kunaweza kutufanya tushindwe na majaribu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11, tunaona Yesu mwenyewe alimshinda shetani Kwa maandiko matakatifu. Anamwambia imeandikwa, mtu hatoishi kwa mikate tu. Lakini pia tunaona Yohana 1 kuanzia 1 mpaka 5 anakwambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu ni nuru. Lakini ukisoma Waefeso 6:10 mpaka 20 anatuonesha wazi wazi kuwa kwamba ndani ya hilo neno ndo tunapata ushindi, kwa sababu vita yetu si juu ya damu na nyama, bali neno la Mungu ndo silaha, imani ndo ngao kwenye maisha yetu. Lakini kitu cha tano, kama hauwaombei maadui na kuwapenda maadui. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 anatuhimiza kuwapenda maadui na kuwaombea. Ndio maana kwenye kitabu cha Mithali anakuonyesha wazi wazi kwamba adui akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji. Kufanya hivyo ni kumkokea makaa ya moto. Lakini pia kumbuka, unapowaombea maadui ni nini unafanya? Unakuwa mkamilifu mbele ya Mungu, lakini pia unapata thawabu, lakini pia unakuwa mwana wa Mungu, lakini pia unapendwa na Mungu. Kwa sababu gani? Kumbuka, Mungu hatoweza kumsamehe adui au hatoweza kumponya adui wala kumbariki adui mpaka aache njia zake mbaya. Ila unachokuwa umefanya wewe, ina maana umejitenga na kile kitu kinachoitwa kisasi na kuombea maadui zako vibaya. Hivyo unakuwa umefata neno la Mungu, yaani umelipa mema kwa mabaya. Mtu anayekufanyia mabaya ukimlipa mema, ina maana mema hayataondoka mikononi mwako na kwenye maisha yako na kwa watoto wako, bali mabaya yatamrudia yeye, kwa sababu achimbaye shimo amelichimba chini sana, atatumbukia mwenyewe, na kila alinenaye mtu au alitendaye mtu litamrudia. Kwa hiyo mtu anayekuchukia usihangaike naye, kwa sababu anatengeneza chuki ya maisha yake. Mtu yeyote anayekuloga usihangaike naye, anajiroga mwenyewe. Isipokuwa wewe usimfanyie ubaya, mwombee baraka, alafu laana itampata na wewe baraka itaandamana na wewe. Haya nayo kufundisha, zingatie rafiki yangu, ili umuone Bwana akitenda jambo kwenye maisha. Lakini kitu cha sita, wajali yatima na wajane na maskini. Ukisoma Yakobo 1:27 anakuambia dini safi isiyo na taka ni kuwajali yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Lakini mwisho kabisa, kuwa mwaminifu kwa Mungu kwenye sadaka na dhabihu. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 anakwambia usimuibie, bali leteni zaka kamili ili ubarikiwe na ili njia zako ziweze kufunguka na adui mtesa maisha yako aweze kuharibiwa. Lakini maisha yako usije ukahisi sadaka ndo itakupeleka mbinguni, wala bali matendo yako mema ukiwa nayo, ukitoa sadaka itakubariki. Lakini ukiwa hauna matendo mema, hata ukitoa sadaka vipi, hata ukiomba vipi, unapiga kelele. Leo anza kutengeneza matendo yako mema. Ndio maana Yesu akamwambia akasemaje kwamba ukiwa na ubaya na mtu na umekuja kanisani kutoa sadaka, kwanza iache sadaka yako madhabahuni, alafu nenda ukamalizane na adui yako au na yule ambaye mmekorofishana, alafu ndo uje utoe sadaka. Kwa sababu ukitoa sadaka na bado umeuchukia watu, bado una kinyongo na watu, bado hujasamehe, unafanya kazi bure. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa leo chukua hatua ya imani. Anza kumwamini Mungu rafiki yangu, anza kutembea katika uwepo wake, anza kufanya mapenzi yake, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Nataka utufuatilie, uzidi kulike, kushare na comment. Tuma maombi 12, lakini pia tuna vitabu vya kiroho zaidi ya vitabu 55 sasa. Vitabu hivyo vitakusaidia, vitaweza kukuinua. Watu wengi waliopokea vitabu vyetu, watu wengi waliosoma na kuchukua ushauri wetu wa mahusiano, wa utajiri, mafanikio na wa kiroho na wa ndoto, maisha yao yamebadilika. Na wewe leo ukichukua hatua, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.